Mara nyingine kwa majina ni Mjukuu, mambo imegeuka. Rais William Ruto alidanganywa na Mheshimiwa Raila Odinga, na hii ni mambo ambayo ilikuwa imejulikana kitambo ya kwamba Mheshimiwa Raila na chama cha ODM walikuwa na njama fiche ya kumbandua Mheshimiwa Naibu Rais, kisha wapate nguvu mwafaka ya kudili na Mheshimiwa Rais William Ruto vilivyo. Habari ambayo imefika ya kwamba watu wa ODM wamewekea Mheshimiwa Rais William Ruto masharti, lazima wapewe kitu ya interior, wasipopewa Ruto kwisha. Unajua Mheshimiwa Rais William Ruto wengi wamemwona ya kwamba ni jamaa ambaye ni mjanja. Kwangu kama kijana, kwangu kama mwanasiasa, Ruto sio mjanja. Hakuna jinsi utaondoa mtu ambaye alikuwa anakusaidia. Caleb Amisi amesikika vyema akisema ya kwamba baba aliwaambia kama mnataka kuondoa Ruto, tumieni hii njia ya kuvunja nguvu ya Mheshimiwa Ruto, kisha mpate njia mwafaka ambayo mtapata kuondoa Ruto katika kwenye mamlaka. Je, ni nani atakayesaidia Mheshimiwa Rais William Ruto? Nataka kuambia Ruto hivi. Ruto, ungekuwa mwanasiasa ambaye ni mjanja, haungekubali Mheshimiwa Rigathi Gachagua kuondolewa kwa ofisi, kwa sababu Rigathi Gachagua ndiye alikuwa kwamba kipila ya serikali hii ya Kenya Kwanza. Leo hii Kindiki hana umaarufu, Kindiki hana nguvu, Kindiki hana fedha, Kindiki hana wafuasi. So namaanisha kwamba Kindiki hana chochote. Na leo Mheshimiwa Raila Odinga hakiitisha mambo ya kuimpeach Mheshimiwa Rais William Ruto, saa 12 Ruto nyumbani, kwa sababu wabunge kutoka Rift Valley ndio watabaki na William Ruto. ODM, Pwani, Wiper ambao hawakumwondoa Gachagua watapigia ODM kura kumbandua Ruto. Wale wabunge wa Central Kenya, kwa sababu Ruto wamemdharau jamii ya Wakikuyu, watapiga kura kwa kikapu ya kuondoa Ruto. So imefika wakati Ruto ajue ya kwamba alicheza kadi mbaya na alicheza game mbaya. Huwezi kumtimua naibu rais kama Gachagua alafu lete mtu kama Kindiki. Kindiki sababu kaunti ambayo anatoka. Kindiki anatoka Tharaka Nithi. Kura ya Tharaka Nithi ni chache kushinda kura ya Nyeri. Kura ya Tharaka Nithi ni watu ambao idadi yao ni 200,000. Meru hawako na Kindiki, Embu hawako na Kindiki. Na maanisha ni Mbeere. Sasa ukipiga hesabu Kindiki kuna nini kwa meza? Wale wafuasi wa Kenya Kwanza, akina Kimani Ichung'wah, mjipange kugandamishwa na Mheshimiwa Raila Odinga. Raila Odinga ni mbaya. Raila Odinga ni virus noma. Na hii Ruto alitaka. Unajua Ruto alikuwa na upesi. Angejiuliza kwa nini ODM wanakubali kuondoa Gachagua? Kwa nini ODM wameacha kumsikiza Uhuru Kenyatta wananisikiza? Angejiuliza maswali mingi. Kwa nini ODM wameacha kusikiza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka wananisikiza mimi? Ruto alijua ya kwamba Raila Odinga ni ule Raila Odinga ya 207. Raila Odinga wakati huu ni Raila Odinga ambaye amekomaa. Raila Odinga naye tafuta mbinu zote. Unajua Ruto amekuwa mara mingi kupiga kifua. Sana sana 2017 Ruto alimuongelea Raila Odinga vibaya, vibaya zaidi. Na kuna watu kama kina Joho hawajapona roho zao. Watu kama kina Junet hawajapona roho zao. So kuna watu ambao wako kwa ODM wanataka kufyeka Rais William Ruto. Na njama yao ODM iko sawa. Ruto, jipanga kwenda nyumbani ndugu yangu. Hakuna jinsi utakwepa Raila Odinga. Hii ndio serikali niliwaambia kwamba it's a one term president. Aidha tolewe na kwa mamlaka kikatiba ambayo Raila Odinga ako na nguvu amebeba kwa mkononi mwake. Kwa sababu Raila Odinga akipeleka petition ya kumimpeach Mheshimiwa William Ruto, ndugu zangu nawaambia Mount Kenya wote, ijapokuwa tu Tharaka Nithi peke yake, lakini Mount Kenya wote, Meru, Embu na wote ambao wamebaki watapigia Raila Odinga kura Ruto aondolewe, kwa sababu Ruto amefinya biashara ya watu. Ruto amefinya mambo ya afya. Ruto amefinya mambo ya elimu. Ruto amefinya mambo ya ujenzi. Inamaanisha kuna mtu yoyote ambaye atapenda Ruto. Mheshimiwa Ruto, ulicheza mbaya. Ulicheza rough game. Sasa ni si mwingine Odinga na Rigathi. Kuna fununu. Raila anafanya kazi na Rigathi Gachagua, hujajua. Raila Odinga huwa anafanya kazi na Rigathi Gachagua. So Ruto angejiuliza kwa nini Gachagua amekubali hiki kitu rahisi. So Raila Odinga na Gachagua, Uhuru Kenyatta, Kalonzo Musyoka, watu watatu nataka niambie leo Mheshimiwa William Ruto, hao watu wanafanya kitu moja. Jipanga. Unaenda nyumbani kwa sababu ulitaka, tukutane mbele wakati utapelekwa Hague. Asanteni sana.